Ni maandalizi tu, ni maandalizi tu. Wajumbe wa jimbo hili la Vihiga wakisindikizwa na mjumbe wa Luanda ameweza kufika hapa kuwaeleza taarifa ya seneta. Luanda oye! Luanda oye! Luanda oye! Sauti ya Paso.
Basi Luanda oye! Luanda fire! Luanda haya! Haya! Leo ni leo, sema kesho ni mwongo, sio? Leo ni leo, sema kesho nani? Tuko hapa kwa maandamano ya amani na kutoa ripoti kuhusu dhuluma iliyompata seneta wetu Mheshimiwa Godfrey Osotsi, sio hiyo? Osotsi ni mtoto wetu, ni kiongozi wetu, lazima aheshimike, sio? Kwa hivyo nataka nitaje watu ambao wanasumbua Osotsi. Halo, vijana oye! Vijana power! Vijana fire! Luanda oye! Haya, haya, haya! Leo hii niko hapa kwa sababu ningependa kutoa arifa kuhusu kiongozi wetu ambaye alidhulumiwa na wakora pale Kisumu, sio? Sisi Luanda ni watu ambao tunapenda amani, watu ambao tumetangamana kwa amani na upendo wa wengine wote, lakini tumeona kwamba kiongozi wetu amepigwa kama mbwa, amepigwa mateke, akapigwa ngumi. Tumekataa, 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 tumekataa. Mimi nasema kwamba kuna majina ya kusema, kuna mengi amesema, sio? Hii Kenya ni Kenya ambayo iko huru. Kila mtu ako na haki ya kutetea pande ambayo anataka bila kudhulumiwa na mtu yeyote. Ni aibu kubwa kwa kiongozi ambaye amechaguliwa na watu wa Vihiga, kiongozi ambaye amechaguliwa na watu wa Vihiga anaburuka chini kama mnyama. Nasema tumekataa, tuko na uchungu, tumehuzunika, sio? Kabla niseme hayo, niko na viongozi wachache hapa. Hapa niko na mzee Masigare anasema jambo. Hapa niko na Mheshimiwa Paul Angote ambaye ni mheshimiwa wetu hapa town anasema jambo. Hapa niko na Mheshimiwa Kipena Nyolo anasema jambo, sio? Hapa tuko na Mama Mary Abaleba ambaye sasa hivi anakupiga anasema jambo. Tuko na Mheshimiwa Kevin Maungu ambaye sasa hivi ameanguka pale kidogo, lakini pia anasema jambo. Halo, halo, tuko na Mheshimiwa Lukuta yuko hapa anasema jambo, sio? Kuna mtu alipoti ambaye amejitolea siku ya leo. Pale. Hebu kwa sema leo nisema.
Haya, vijana power, vijana power. Mimi kwa majina naitwa Omondi Pesa, si mnanijua? Mimi nitaongea kama president wa ma-Gen Z, si ndio? Mimi nataka niseme ya kwamba kuna siku kulikuwa na mkutano kule Kisumu ya ODM Linda Ground. Kuna mheshimiwa aliyekuwa mbunge wa Kisumu Central anaitwa Fred Ouda. Ouda alisema ya kwamba yeyote mwenye ataingia Kisumu na Linda Mwananchi afike Kamogi, asifike Kisumu, na akifika Kisumu yeye mambo yake yatamaliza na Mwenyezi Mungu mbinguni. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hiyo clip niko nayo, clip ya Ouda. Nasema saa hii tena napatia serikali wiki moja peke yake. Ouda ashikwe siku ya leo, ikipiga iki aende. Kwa sababu gani ashikwe?
Kwa sababu hiyo mimi tulipatia serikali wiki moja, sio? Tutafunga barabara kama Ouda atakuwa ameshikwa. Barabara ya Gobongi na Busakami tutafunga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi umesikia ujumbe, sio? Nikiwa hapa Luanda, hapa ndio sehemu ambayo sisi kama wananchi Luanda huwa tunatoa arifa yetu. Niko hapa kwa niaba ya wananchi wote wa Luanda kusema hivi, kuna viongozi watatu ambao ningelipenda watujibu maswali siku ya leo. Viongozi wangapi? Viongozi wangapi? Watuambie ukweli, what do they know about Mheshimiwa Godfrey Osotsi? Nimesikia wamekuwa wakitaja mtu mmoja peke yake, lakini hawataji wengine. Leo hii nikiwa hapa niko na swali kwa Profesa Tom Ojienda ambaye ni senator wa Kisumu County. Mheshimiwa Ojienda, nasema unisikie vizuri sana. Watu ambao wameshikwa wanafanya kazi kwa ofisi yako. Tuko na kijana anaitwa Lucas Otieno ako ndani ya ofisi yako. Tuko na kijana Glenn Kwere ako ndani ya ofisi yako. Leo hii wako kule Kisumu wanakula mandazi kwake kule Kimonyi. Mimi nauliza Mheshimiwa Ojienda, unajua nini kuhusu kupigwa kwa Mheshimiwa Osotsi? Halo? Mheshimiwa Ojienda ambaye ni seneta wa Kisumu, tunakuheshimu, tunakuenzi, lakini nauliza hivi, what do you know about Osotsi's attack? Hello? What do you know about Osotsi's attack? Manake picha zimeonekana picha, wewe mheshimiwa seneta umepiga picha na hawa goons, lakini haujasema ripoti, haujaitwa na polisi tujue shida iko wapi. We are asking the IG of police to summon Mheshimiwa Senator Professor Ojienda aje ajibu maswali. Sawa sawa vile? Sawa sawa vile? Mtu wa pili, mtu wa ngapi? Hii nchi kuna waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama wa ndani, Mheshimiwa Murkomen, sio? Nimengoja, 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 hajasema jambo, hajasema jambo. Mheshimiwa Murkomen, I want to ask you this evening in this ground, what do you know about the attack on Mheshimiwa Godfrey Osotsi? Unajua nini kuhusu attack ya Mheshimiwa nani? Osotsi. Mheshimiwa Osotsi alipigwa kama mbwa, alipigwa kama mnyama, akavurutiwa chini, yet we have not heard from the Minister of Interior in charge of this government. Sasa mtu wa tatu na msikie vizuri ni mama. Halo, halo, mtu wa tatu msikie vizuri ni mama, sio? Anaitwa Mheshimiwa Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Tungependa kusikia wewe ndio chairman wa ODM katika Kenya hii, wewe ndio chairman wa ODM Kenya hii, sio? Hivi majuzi mmemfukuza Mheshimiwa Kacharani. We want to know, what do you know about the attack on Mheshimiwa Godfrey Osotsi? Halo, halo. Mimi natambua kwamba kuna vita iko pale Nyanza kati ya viongozi wa kisiasa na wakuu fulani wa serikali. Sasa wamechukua ile vita pale, wamekuja kuchafulia majina, tunasema tumekataa. Sasa vile mimi nasema kwamba kuna kijana leo hii anaitwa, niseme, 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 mimi siogopi, kwetu ni hapa Luanda. Wakiniua watanizika hapa Isianduma, sio? Mimi siogopi hiyo kwa sababu lazima tuseme, sio? Tungalipenda kujua leo hii wale ambao wameshikwa ni vijana watatu peke yake, lakini kwa video kuko na vijana 17. Vijana 17, sio? Tunauliza DCI Bwana Amin, hawa vijana wengine 14 wako wapi? Halo, halo, halo. Haya, haya. Tumeona kwamba wameshika watu watatu, we are thankful for that. But we are asking ourselves one question. Watu wengine 14 wako wapi? Wako wapi? Sio? Kuna kijana ambaye anaitwa Dogo. Sema Dogo. Sema Dogo. Dogo, tumekujua leo hii umejificha kule Nyatike kwa sababu ulifanya ufinasi hapa. We know you. Sura yako tunaitambua. Hatukuogopi. We are asking, where is Dogo? Hajashikwa, sio? Harambee! Mnanisikia watu wangu? Mimi nasema hivi, sisi hatuna vita na ndugu zetu kutoka kule Nyanza. Vita Vita vya Osotsi sio vita za Mluhya na Mjaluo. Yaani vita ya goons. Vita ya nani? These goons wameonekana kwa kamera mzuri sana. Kuna jamaa alimpiga Osotsi mdomo akavunjika jaw. Halo, mliona hiyo picha sio? Wakampiga teke kwa jaw akavunjika. And we are seeing that these people have not been arrested. We are asking the DCI, what have you done to arrest the other 14 people who have been seen on the clip? Sio? Ingine niseme kwamba kuna baada ya Mheshimiwa Osotsi kuumizwa, mimi nilikuwa kule airport kumpokea. Lakini kabla hata afike airport, kuna wajinga fulani ambao ni bloggers wakaanza kusema, "Oh, Mheshimiwa Osotsi alikuwa na mama fulani." Pumbavu kabisa. Bure kabisa. Mimi kama mtu mwanaume, halo, mimi kama mtu mwanaume niko na haki kukutana na mwanamke yote ambaye nataka kukutana na yeye. Sawa sawa vile? Kwa sababu ndio mtu msacha. Halo, Mheshimiwa Osotsi alikuwa kwa kinyozi, mlisikia mzuri? Alikuwa kwa kinyozi, akanyoa nywele, akakuwa smart, sio? Akaenda kwa Java kukutana na mfanyikazi wake anaitwa Jennifer, and we know her. I know Jennifer. I know the lady. Ni mfanyikazi kwake. Kwani kuna shida kukutana na mfanyikazi wako? Kuna shida kwa mfanyikazi wako? Sasa kuna wajinga wengine ambao hawakuenda shule, wengine wanajiita sijui nani, wanasema kwamba Mheshimiwa Osotsi amepigwa kwa sababu alikuwa anakuwa na mama mtu. Bure kabisa. Bure kabisa. Sema bure. Sema bure. Tunasema kwamba yule ambaye Mheshimiwa Osotsi alikuwa naye ni mfanyikazi wake na alikuwa anafanya jambo fulani ili akuje Luanda aendelee kazi yake. So far, I want to report. Mheshimiwa Osotsi ameniomba hivi kwamba muweke amani. Mweke nini? Amani. Maanake hii sio vita ya Mjaluo na Mluhya. We love Kisumu. We work in Kisumu. But we are saying these goons must be brought to book. Hello? Tumeona Kenya hii goons are taking over. Tumeona Kenya hii goons are taking over. Wameenda kanisani, wamevurusha kanisani. These are goons. Sawa sawa? Wameenda kule airport, wanangojea viongozi. Those are goons. Leo hii wameingia kwa hoteli, kesho wanakukuta kwako kwa kitanda ukiwa na bibi yako. Hiyo ni aibu mbaya sana. Halo? Halo? Kwa hivyo mimi sina shida ingine. Shida yangu ni kwamba hawa viongozi watatu wajibu watu wa Luanda maswali yao, sio? Kule bungeni jana nimetoa statement kwa bunge, mliona? Nangojea next week on Thursday, IG anakuja kwa bunge kulijibu swali yangu. But anapojibu swali, he must answer our questions. Professor Ojienda must answer our questions. Gladys Wanga must answer our questions. DCI must answer our questions. Halo? Halo? Mnanisikia? Mnasikia? Natangaza hivi, msijaribu imani yetu. Msijaribu imani yetu. Msijaribu imani. Omundu Muluhya salia muri tawe. Omundu Munyowe salia muri tawe. Kwani muli bari? Mwaria omundu kweli? Mwaria omundu kweli? Khubolanga mbu tunapenda amani, sio? But we are demanding for accountability. We are demanding for accountability on what happened to our leader. Hello? Kwa hivyo senator amepata improvement, nimekuwa naye jana usiku, amepata improvement na tumeona kwamba anaweza